Alhamdulillah, yani Muzdalifa ndo NGO ya kwanza kukutana na nyinyi, na leo nimekuja ofisini kwenu na kushukuruni sana kwa mapokezi makubwa na mazuri mlionipa. Wallahi mimi naijua, lakini leo nimeona kumbe siijui Almuzdalifa. Katibu mkuu, kwa maelezo yako na mwenyekiti hapa imenipa mwangaza na mpaka imenipa kwamba kumbe kulikuwa kuna fursa tulikuwa sisi wenyewe tuko hapa hapa pua na mdomo tunazikosa, lakini kuna fursa ambazo ziko nje ya nchi, naanza kuona kumbe ilikuwa ni sehemu sahihi ni hapa. Kukaa for 26 years ni kitu cha kushukuriwa na kupongezwa sana. Miaka 26 mmesurvive, maana yake mko serious. Na hapa mimi nilimwambia mkurugenzi kwamba ipo haja sasa hivi Zanzibar tufanye review ya hizi NGOs, nyingine tufute kabisa, wengine ndo wameanza kutupeleka pabaya, na hii sasa ndio ilopelekea serikali. Nakumbuka mimi 2018 niko Wizara ya Fedha, tulianza na 12%, ikaja 15%, sasa tumeenda 50%. Yote kwa sababu ya NGOs ambazo haziko na loyal na nchi, wanajiangalia wao. Hawa ndio waliosababisha sasa mpaka hizi NGO akina Muzdalifa kuonekana kwamba ni wale wale tu wanaleta product container 7, 3 anauza, 4 anapelekea watu, au the other way round, anaweza kwa moja tu anapelekea watu 6 za kuuza. Lakini si kweli. Muzdalifa kile ambacho anachotuahidi ndicho tunachokiona kwa wananchi, na kupongezeni sana. Na mimi naongea hii kwa hisia kwa sababu naona kwamba kuna watu wanajitolea kwa ajili ya Allah, lakini wako watu wanaangalia dunia, ambao hii sasa inawapelekea sasa kuharibu. Akija 50% haangalii fulani na fulani, inakuwa ni flat wote 50%. Mimi kwa upande wa ofisi yangu toka nipo katibu tawala nilikuwa natoa barua za recognition na barua ya support. Financial statement za hizi NGO nyingine hatuzioni wanazo declare na kinachotokea si kweli. Sasa hizi ndo zinapelekea serikali kuanza kuona kwamba no, hawa wapo na kibiashara. Kwa hiyo najaribu kusema kwamba naomba tushirikiane. Once ukija mzigo, insha Allah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaweza kupenya, tuangalie tunasaidiana vipi. Wallahi tuko mjini, watu notion ni kwamba shida ziko shamba mjini, watu wako mjini, lakini wapo watu wana hali ngumu sana hapa mjini, na kuna mtu hataki kurudi kwao kijijini hapa hapa, lakini wana hali ngumu. Sheikh Zuberi nashukuru sana, yani toka amekuja wilayani, wallahi kutoka wakfu na mali amana amekuwa anatusaidia na anatuonesha. Waheshimiwa masheha ni wazee wetu, tunawateua wenyewe, lakini hao ni binadamu. Njia aliyokuwa tunatumia zamani, sheha peleka kidogo, Sheikh Zuberi ameprove kwamba hii sio sahihi, twendeni chini. Na baada ya kushuka tunaona kumbe kuna watu wana hali ngumu, na mtu anakwambia sijawahi kupata hichi kitu, lakini tukiona mtu anakaa kwenye kiti kuwajali watu ambao wako nje hawajui, inanipa moyo sana. I wish one day na mimi niwe na NGO, tushirikiane, tuwasaidie ndugu zetu, tuwasaidie mama zetu, lakini vile vile watu ambao wana hali duni kabisa, na wao wanataka hizi dreams, na wao wanataka watoto wao wawe viongozi, wanataka siku moja na yeye anapakiwa kwenye gari, anataka siku moja na yeye anafanya ibada, na anataka kwenda hija. Kwa hiyo wakiona kwamba wengine wanapata yeye hapata, anaona kama katengwa, anaweza akakufuru.